Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mungu katika Wafalme wa Pili 2 tunaanza 1 mpaka tutafika 6. Tunasoma kwa jina la Yesu. Ikawa hapo
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli." Elisha akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akasema, "Naam, najua. Nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha." Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akajibu, "Naam, najua. Nyamazeni." Eliya akamwambia, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha." Wakaendelea mbele wote wawili.
Jina lako Bwana libarikiwe. Mungu uishe mahali pa kuinuka, Mungu uliyetuchagua, Mungu uliyetuita toka tumboni kwa mama zetu mpaka leo, ukingaliki uko pamoja na sisi, unasimama pamoja na sisi Baba. Ijapokuwa mawimbi na mazaruba ya kila aina, haujatuacha Baba. Jina lako lipewe sifa Bwana wa majeshi. Jina lako liinuliwe mtakatifu wa watakatifu. Jina lako liinuliwe Papa. Ona muda huu niko mbele yako, mimi ni mtungi mtupu, mimi ni bure, mimi sijiweze mbele wachaguliwa wako Papa. Nahitaji wewe usimame kama vile wewe ulituma neno lako, na usimame kuonekana mtafasiri wa neno hii. Usimame kwa kila umoja wetu, usimame kwa kila kondoo yako, usimame kwa kila umoja uliona hii neno inaweza msaidia katika safari ya KUWA NA IMANI. Bwana, muda huu nauacha mikononi mwako. Niko mbele walio wako, niko mbele wale ulitesekea msalabani. Njoo useme na sisi, njoo onekane na sisi. Acha roho wako akajitukuze mahali hapa. Kila ushawishi wa adui shetani nikivilaani kwa damu yako Yesu Kristo. Acha amani yako itande mahali hapa kwa mkono wa damu yako mwana wa Mungu. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Neno letu la leo inasema hivi: imani. Imani. Imani wa ndugu zangu. Kama uko na imani, hata watu watoshe ushawishi wa kila aina, hata watu waseme namna gani, Haviwezi kukutoa katika umungu, haviwezi kukutoa katika njia yako. Utabakia na kile kenye uliamini. Hapo tunaona juu ya Eliya na Elisha.
Awa tomoni Eliya na Elisha.
Wakati niko nasoma hii neno,
Ntango nazalaki kotanga,
niko najiuliza hivi, Mungu alikuwa ishaonyesha wa manabii, sasa manabii nao wakasema hii habari kwa watoto wao?
Nzambe azalaki asi amonisi, asi aloba na baprofete mpe baprofete
Kwa sababu kila mahali walikuwa wanaenda, watoto wa manabii walikuwa wanamtokea, wanamuelezea bwana wako atanyakuliwa leo.
po ntango azalaki kobima, bana baprofete bazalaki koyeba.
Na alikuwa anawajibia, anasema najua,
Ye azalaki koloba na ye
mnyamaze tu.
bofanda.
Kwa nini alikuwa anawanyamazisha?
Mpona nini azalaki kofandisa bango?
Alikuwa na imani
Ye azalaki na kondima
ya kwamba bwana wake atakaponyakuliwa
ntango mokolo na ye
atauona mkono wa Mungu.
akomona loboko na Nzambe.
Akina kibakia kwenye anabakia
Me soki akotikala esika azali,
hata uona mkono wa Mungu.
akomona loboko na Nzambe te.
Ndio kwa sababu alikuwa anamfuata mtumishi wa Mungu.
Nde yango azalaki koyanola, azalaki kolanda mosali na Nzambe,
Ye alikuwa anajua Mungu atakapomnyakua
po azalaki koyeba ntango Nzambe akonyokola,
atauona mkono wa Mungu.
akomona loboko na Nzambe.
Ukisoma yote utaona kweli na aliuona.
Soki otangi nyonso, okomona solo amonaka loboko.
Haleluya. Walienda iko anamweleza naenda hapa, anasema ndiyo nitakufuata tu.
Azala koloba nakei boye, nakolanda yo kaka.
Saa moja atasema John Dafilo anasema hii.
Pardon?
Saa moja anaweza sema kwa nini neno?
Mpona nini okomituna koloba mpona nini liloba oyo?
Lakini neno ya imani wa ndugu,
Eza liloba kondima.
neno ya wenye nguvu.
Liloba bao baza na nguya.
Imani inahitaji watu wenye nguvu,
Kondima esengeli bato baza na
na mbinguni
po lola
inahitaji wenye nguvu.
esengeli na bao baza na makasi.
Mbingu sio ya wagoigoi,
Lola eza bato ya ba faiblesse te,
watu wa udhaifu sio mbingu, sio ya kwao.
bato ya bolembu te.
Mbingu ni ya wale majasiri,
Lola eza bato oyo baza na
kama vile Elisha alikuwa jasiri.
mpona lokola Elisha azalaki na nguya wana,
Ye akupenda kusikia hata mtu,
ye alingaki koyoka ata mutu te.
alipenda kwenye bwana wake atakuwa na atakuwa.
Ye alingaki esika mokolo na ye akozala, ye mpe akozala wana.
Huyu ni mwanadamu,
Oyo aza motu
anafuata mwanadamu mwenzake.
azolanda mutu lokola ye.
Sasa wewe je, unamfuata Mungu kweli?
Na motuna ezali solo ozolanda Yesu,
Imani yako inamfuata Mungu kweli?
kondima na yo solo etelemi likolo ya Nzambe,
Wala imani yako iko huku iko huku?
ubie kondima na yo eza boye, eza mpe boye?
Saa moja imani iko kwa Yesu,
Moko kondima eza epai ya Yesu,
saa moja imani iko kwa Maelisi,
moko kondima na yo eza
kwa uchawi.
bonganga.
Watoto wa Mungu,
Bana Nzambe,
imani yetu tuitie kwa Mungu
kondima na biso ebongi totia yango epai
aliyefanya mbingu na nchi,
oyo akelaki lola mpe mokili,
tumshike na nguvu.
tosimba ye na makasi.
Kama huyu akupenda kuacha nabii,
Soki oyo alingaki Elisha alingaki kotika profete te,
kwa nini sisi tuko tunamwacha Mungu aliyetuumba?
siko mpo nini tozotika oyo?
Kwa nini tuko tunaangusha imani yetu?
Mpona nini tozokweyisa kondima na biso?
Tunaenda kusoma neno la Mungu
Toyotanga liloba na Nzambe.
katika Luka. Tunaenda kusoma Luka 5. Tusikie hapa inasema nini? Luka 5:17. Luka 5 tunaanzia 17. Inasema hivi: ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Wafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, Waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wamemchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Mbele ya nani? Mbele ya Yesu. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamushusha yeye na kitanda chake katika mbele ya Yesu. Naye alipoona imani yao, alimwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako. Haleluya, watoto wa Mungu. Hapo ni watu waliangalia wana ndugu zao, ndugu yao hajiwezi, amepoza.
Batali na ndeko na bango akokaki te.
Na wazia, mlijua hali yangu wakati nilikuwa mgonjwa,
Nayebi ke boyebaki ndenge nazalaki
bila watu kuninyangua singeweza kutembea.
Soki moto anetoli ngai te, nakokaki kotambola te.
Mungu wa mbinguni amenitendea maajabu yake.
Nzambe asalelaki ngai makambo na ye.
Na yeye alikuwa kama Sauli, naweza sema kakaangu Ibrahimu wa ndugu zangu walikuwa wakininyangua kifua kila kitu.
Lokola bandeko na ngai bazalaki konetola ngai, kosalela ngai
Tunakamata mfano kama kanisa yetu hapa.
Tozwi exemple lokola église na biso.
Hapa ni ndani ya kanisa,
Awa eza na kati
watu wanaweza kuwa walijaa papote.
bato batondi awa.
Lakini kuko ile mlango ya pale watu wanapanda maeskalier,
Eza porte ya
maana kule juu kulikuwa kuko wazi.
likolo kuna ezalaki polele.
Waende sasa wanyangue mtu na kitanda pale juu,
Bakende konetola motu kuna,
wamshushe na kamba
bakitisa ye na singa
juu afike tu mbele ya Yesu.
po akoma liboso na Yesu.
Imani yako iko nafika mbele ya nani?
Kondima na yo ezokende epai ya nani?
Shida zako ziko zinafika mbele ya nani?
Mpasi na yo ezokoma epai ya nani?
Nani mwenye yuko anakupeleka wapi?
Nani nde azomema yo wapi?
Kuna wa kukupeleka kwa Yesu, wala kuko ule wa kukupeleka kwa giza?
Eza na moto azomema yo ubie eza na moto azomema yo epai ya
Je, uko na wandugu kama hao, wala uko na marafiki kama hao kukupeleka kunyangulia kwa Yesu?
Eske oza na baninga ubie bandeko oyo bakoki kopusa yo okende liboso na Yesu?
Wakuelezea sema, angalia shujaa mashujaa yupo.
Atala moto ya bitumba abundelaka biso azali.
Tia tu imani kwake,
Tiaka kondima na yo epai na ye, akosalela yo.
atakutendea. Yesu aliangalia
Yesu atalaki
imani yao,
kondima na bango,
alisema nini?
alobaki nini?
Umesamehewa.
Alobaki olimbisami.
Ukiendelea pale utaona Mafarisayo mpaka akasema, yeye ni nani wa kusamehe mtu?
Bafarisie balobaki sikoyo oyo aza nani mpo alimbisa?
Na akamwelezea, chukua godoro lako uende, chukua kitanda likiao nake uende.
Alobi na ye ke zwa mbeto na yo okende.
Kwa sababu ndugu waliomshusha walibakia kule, hawakukuwa gisa kushuka huku.
Po bandeko batikalaki libanda, bazwaki ntango te ya kokoma ntina kati.
Ndio pale Yesu aliona kisi wanamshusha tu na makamba yao mpaka chini mbele yake, alisema chukua tu kitanda uende.
Yesu amonaki ndenge bakitisaki ye kaka na mbeto na ye. Yesu alobi mbala moko, zwa mbeto na yo.
Saa moja ni yule baba alikuwa nyumbani anasema, jamani, nasikia Yesu yuko anaenda fasi fulani, munibebe.
Ntango mosusu papa wana ayokaki ka sango na Yesu, alobi nayoki ke akei esika songolo, bomema ngai.
Juu Yesu anajua yote.
Apo Yesu ayebi nyonso.
Anajua yule mwenye anakuja mkanisa kumtafuta Mungu,
Ayebi oyo aye na eglise mpona koluka,
na ule anakuja mkanisa kujaribu wengine.
aye na eglise mpona komeka
Ule mwenye anakuja na mkanisa na nia tu abarikiwe wampe pesa, Iko anajua kila mmoja wetu imani yake.
Mpo ayebi moto na moto kondima.
Kwa nini kwa namuomba?
Mpo na nini azosenga?
Kwa nini kwa namtafuta Mungu?
Mpo na nini azoluka Nzambe?
Anasema hivi,
Alobi
mkiwa na imani
soki boza na kondima,
mtahamisha milima,
boko
mtaeleza milima itoke, itaondoka.
na montagne elongwa mpe ekolongwa.
Mtoto wa Mungu, uko hapa, uko unajenga imani yako juu ya nani?
Mwana na Nzambe, oza ozotonga kondima na yo epai ya nani?
Kuja kwako kukanisa, je, uko unamtafuta kweli Yesu wala uko na shabaha kitu kingine?
Koya na yo na eglize eza mpenza ntina ya koluka Nzambe ubi ozoluka makambo mosusu?
Ukimtafuta Kristo na utauona mkono wake.
Soki okoluka Yesu, okomona loboko na ye.
Haleluya. Tunaenda kusoma neno la Mungu. Tunaenda kusoma neno la Mungu na wazee kila watu wanajua hii neno.
Tokende kotanga bayebi yango.
Tunasoma Luka, lakini tunaanza kwanza Mathayo samani. Tunaanza kwanza Mathayo. Tunaenda Mathayo 17, kila mtu anajua hii neno. Hii ni ya kukuonyesha imani. Imani yako ndio itakusaidia. Sio kusukumwa sukuma na wengine. Imani yako.
Kondima na yo nde ekosunga,
Imani yako ndio funguo ya kila kitu.
nde fongola ya makambo.
Imani yako haiko imani ya Bwana, haiko imani ya bibi, haiko imani ya mtoto, haiko imani ya baba. Hapana.
Kondima na yo nde ekofongola yo.
Imani yako
Kondima na yo
sio imani ya tate, sio ya shangazi, hapana, yako.
eza ya koko te, eza ya moto mosusu.
Tunasoma neno la Mungu katika Mathayo 17:20. Yesu anasema hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana imani inawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haita kuwako neno lisilowezekana kamwe. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen. Uko nasikia kwenye imani na kuchi.
Tozoyoka ndenge kondima.
Yesu anasema mtamweleza mlima uondoke.
Yesu alobi bokoyebisa na ngomba ye,
Manake mkikuwa na imani kama punje ya haradali,
soki boza na kondima lokola mbuma moke.
na wazia wenye wanajua kuko tumbegu tumoja tumetiliwa juu ya mikate,
Nayebi biso nyonso toyebi bambuma oyo batiaka
ni to kidogo sana, tunashinda hata budogo mbegu ya lengalenga.
ezalaka mike mpo eleki mbuma ya
Yesu anatuelezea tukikuwa na imani ya vile kama kale kambegu tu basi kalengalenga, tuseme
soki toza kaka na kondima lokola ka ya mbuma wana ya ndunda,
tutaelezea mlima ondoka,
tokoyebisa na ngomba bima mpe ekobima.
na utaondoka, na hakuna kitu kitashindikana.
Mpo eza na eloko
Lakini anasema
me alobi
yote itawezekana
yo nyonso ekokoka na mabondeli na kokanga.
ni kwa maombi na kufunga. Kuko vitu vingine kama vile kufunga na kuomba, wa ndugu yangu,
Soki makambo mosusu eza, soki okangi te mpe kobondela te, ekoki kobima te, ekoki kobima te.
haviwezekani. Haviwezekani. Katika kuomba na kufunga
Kobondela mpe kokanga
kuko siri kubwa sana.
eza na sekele ebele.
Na wazia mimi nilisaidiwa na Mungu.
Nasungami na Nzambe,
Nilikuwa nikitoka kwa hospitali
nazala kobima na hôpital,
na niko nalia chini, sikuli,
nazolela na se, nakolia te, nakomela te, nakomela kisi.
sikunywi dawa, situmie. Namwelezea Mungu, nachoka sasa, nahitaji nikuone.
Nayebisi Nzambe, nalembi sikoyo, nalingi namona yo.
Naangalia mdogo wangu wa Juma nalala pale,
Namoni leki na ngai azolala wana,
mie nalala pale.
nga mpe nalali wana.
Naelezea baba, tumefanya nini?
Nalobi tosali nini?
Tumejua baba yangu, kwenye watoto wa Mungu wapo,
Toyebi esika bana na Nzambe bazali,
Watoto adui wako.
Mpe bana ya monguna mpe bazali.
Hata wanavaa ngozi ya kondoo, lakini wewe Mungu unawajua.
Malgré balati mais yo nde oyebi bango.
Simama papa.
Telema.
Nilikuwa nafanya nafunga tangia asubuhi,
Nazokanga depuis matin,
na kia kunywa dawa ni magharibi saa 12.
nakei komela kisi na pokwa.
Nikafanya inga mzima.
Nasali une semaine,
Niko namuonesha Mungu shida zangu.
nazolakisa Nzambe mpasi na ngai.
Na hapo niko nasema Mungu, kama ni njosa yangu chukua roho yangu.
Soki eza ntango na ngai, ozwa molimo na ngai.
Akili kinyani naona kama nitafanya takasi kidogo duniani, fanya ile mapenzi yako, nipe amani.
Soki omoni ke naza na mosala moke na kosala, sala mokano na yo.
Hata juzi nilimulilia Mungu hivyo.
Ata avant-hier nalelaki Nzambe.
Siku ya pili sikujua kama nitalala nyumbani.
Mardi nayebaki te soki nakolala na ndako.
Lakini Bwana ni Bwana.
Nzambe aza Nzambe.
Mungu namshukuru.
Nazokumisa ye.
Imani yako ikiwa kidogo,
Soki kondima na yo eza moke,
sio imani ya baba,
eza kondima papa te,
sio imani ya kanisa.
eza kondima église te.
Lakini imani yako ikijengea juu ya msingi ulio bora,
Soki otongi kondima na yo likolo ya
ukiangalia yule aliyekuumba,
otongi kondima na yo likolo ya esika ya fondation
ukimwelezea Baba, ulisema neno lako, Biblia inasema hivi,
olobaki na Bible eza olobaki boye na kati ya Bible, nalingi namona yo.
nahitaji nikuone. Tunaenda kusoma kumalizia.
Toke kosukela.
Samahani mkiona na wakawiza,
Soki bomoni nasali ebele,
lakini mwache tumalizie. Amen. Tunasoma katika tena Luka
totangi na Luka.
18, tunaanza 1 mpaka 8. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka 8 nasema hivi.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Hiyo ni swali kwako na kwangu.
Ezali question na yo.
Neno la Mungu linasema mwanamke mjane.
Liloba na Nzambe elobi mwasi ya veuve.
Na maana tuseme sasa yule jije wala mkata mashauri avoka mwenye kwake anajali watu wamuogope Mungu,
Na mboka ezalaki avocat oyo azalaki kobanga Nzambe te,
wala shefu mwenye kwake anajali wala kumwogopa Mungu.
chef oyo akipaka Nzambe te.
Sasa yule wenye wanatumika na sosiala wakwake wanajali watu wala kujali Mungu.
Baoyo basalaka na kati ya sociale bakipaka bato te mpe babangaka Nzambe.
Ukufe usikufe, wao wakisema kubeba na wanabeba, hawaangalie yake waangalie nini?
Okufa okufa te, soki koloba décision esi ezwami, esi ezwami.
Yesu akasema
Yesu alobi,
mama yule anamlilia
mama wana azalaki kolela mikolo nyonso.
kwa sababu mama yule alijua atapata tu haki, alikuwa na imani.
O mama wana azalaki koloba na kozwa kaka, aza na kondima na kozwa kaka justice.
Bandugu, bila imani siwezi enda kulilia hata papa Kite pale, siwezi mulilia kitu.
Asa kondima nakoki kokende ata liboso ya papa,
Nasa yeye hata mweleze kitu hawezi nipa.
ata na koloba eloko na akoki kopesa te.
Kumbe angekupa
Nzoka nde alingaki apesa yo.
hata apateke wengine, sema kwako angekupa.
Ata soki akoki kopesa bamosusu te, mais ntango mosusu epai na yo alingaki apesa.
Mama yule alikuwa na ile imani ya kusema atapata haki yake.
Mama wana azalaki na kondima ke ya kozwa justice na ye.
Alijua ile baba hakuwa anajali watu, lakini alijua atapata haki yake.
Ayeba papa wana azalaki kokipe bato te, mais ye azalaki koloba ke na kozwa kaka.
Alimuuzi, Alikata na kupata haki yake,
Na suka azwaki justice.
kwa sababu alijua yeye iko na haki na aliipata. Amen.
Ayebaki ke
Na sisi tunapokuwa na imani tunajua tuko tunamuomba Baba, kama vile Yesu amesema pale mwanzo, ombeni siku zote.
mpo Bible elobi bobondela mikolo nyonso.
Yesu alianza kwanza kutuonyesha kusema tuombe siku zote bila kuchoka.
Tobondela mikolo nyonso sa kolemba.
Ndugu yangu, nini nakuchosha?
Nini nde elembisi yo?
Kitu gani kinakuchosha?
Eloko nini nde elembisi?
Kitu gani kinatafuta kutosha kwa Mungu wako?
Eloko nini nde elingi ebimisa yo liboso na Nzambe?
Anakuelezea mlilie, muombe Mungu.
Ayebisi yo lela, bondela mpo na ye.
Yesu anatuelezea tumuombe Mungu bila kuchoka.
Yesu alobi tobondela sa kolemba.
Maanake ukiona mtu anachoka, mtanielezea mtu kama anachoka, imani tena kingali ndani mwake?
Soki moto alembi, soki moto alembi, kondima ekozala
Jibu hapana.
te.
Ukiona mtu kingali anasimama kufunga na kuomba, akingali na imani ya Mungu, akingali anajua Bwana, akingali mkazi.
Soki omoni moto kobondela, aza nanu na kondima na ayebi ke Nzambe aza na kati ya soki nazwi
Kama sipate leo, kesho nitapata.
lobi na
Kama wengine wanajenga leo, kesho mimi nitajenga modeli nyingine ya mpya.
soki bamosusu lobi na kotonga oyo ya ngasi.
Tukiangalia leo wajenga manyumba,
Soki totali bao bazotonga,
unakutanisha wenye walijenga kama miaka inaisha
bao batongaka mbula
na wenye wanajenga leo biko sawa sawa ndugu.
bao bazotonga lelo, eza ndenge moko.
Huyu wa zamani anakuwa anaona, niliharibisha franga yangu.
Oyo ya kala alobi nazala kobebisa mbongo na ngai.
Mtoto wa Mungu.
Mwana na Nzambe.
Saa moja Mungu anaweza mpatia huyu mwali mpatia leo,
Ntango mosusu oyo Nzambe akoki kopesa oyo apesi ye lelo,
wewe kwa kuchungia imani yako ijae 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 ijae.
azozela kondima na yo etonda etonda.
Sasa kia kupatia kitu kyako
Ntango akoya kopesa eloko na yo,
utakikamata na valeur.
okozwa yango na litomba.
Hautakuwa kama ule mtu mwenye kujua valeur ya kutafuta Mungu.
Okozala mokolo
Hautakuwa kama mtu mwenye kukuwa na shida.
okozala lokola moto azalaki,
Utachukua kitu kyako kwa valeur ukikimbembeleza.
okozwa eloko na yo, ozozwa yango na valeur yango mpo oyebi valeur na
Usiangushe imani yako. Usiangushe imani yako.
kitisa kondima na yo, kotika Nzambe na yo.
Usimwache Mungu wako. Juu Yesu anauliza hapa, anajua Mungu atawatendea.
Yesu atuni, ayebi Nzambe akosalela
Je, atakapokuja atakuta tukingali na ile imani?
ntango akoya, akokuta biso toza na kati ya kondima,
Tuko mimi na wewe Ulaya
toza na yo na poto,
na tuko wengine Afrika.
bamosusu mpe baza
Unakuta mtu alikuwa maskini, iko mkirago anaomba na wenzake, akina kisha barikiwa hamumone tena kanisani.
okuta moto azalaki kobondela na bami, soki apambolami, bozomona ye na eglise
Pale mkirago alikuwa,
esika na azala kobondela.
hii sio nafasi,
Ntango Nzambe apesi ye
iwe ushuhuda ya kuleta wengine,
ezala litatoli ya koya na bamosusu,
awe mtu akusaidia majengo pale mkanisa.
azala moto akosunga mpona batonga.
Anamwacha Mungu pale, anakimbia kwenye anaenda kule lenye atakutana nalo kesho, anakia kukua naanza kulia.
Atiki Nzambe wana, akei esika akei oyo akokutana nango lobi abandi
Ni neema Mungu tena mpatie,
oyo liloba na Nzambe
ni neema Mungu tena mpatie.
eza ngolu na Nzambe nde epesi ye.
Angalia imani yako.
Tala kondima na yo.
Tusikuwe kama watu tukishapata
Tozala bato lokola tosi tozwi
na kanisa tunakimbia.
na eglise, tokimi,
Tulikuwa tuende mu madisco, tunakuwa mu madisco.
elingaki tozalaka kuna lisusu, tozala komela masanga,
Tulikuwa tukunywe pombe, tunakuwa tunakunywa mapombe.
tobandi komela,
Na tunajipa masheria ya kila aina.
topesi
Na tunatia neno la Mungu pale mbele.
totie maloba na Nzambe wana.
Mungu atusamee.
Nzambe alimbisa.
Yesu tu anauliza, atakapokuja ataikuta imani kingali duniani?
Yesu atuni soki akoya akokuta kondima ezali
Usiwazie hiki kidunia tuko tunaona na macho tu tunaona kimugini. Hapana. Ni wewe.
eza yo
Eske atakuta imani kingali ndani mwako?
akokuta kondima
Ataona jinsi ulikuwa unamtafuta kukingali ndani mwako?
oyo ndenge ozala koluka ye eza nde boye.
Basi Mungu atubariki,
Nzambe apambola biso, tosala makasi.
tujikaze, tusimwache Kristo. Akitubariki tusimwache,
Soki apamboli yo, kotika
na kama hajatupa tusimwache,
nano apesi biso te,
tusimame pamoja naye, Sababu kuna kifo duniani.
Po liwa mpe ezalaka.
Tukimkimbia tunachagula moto wa kuzimu wala tunataka nini?
Soki tokimi ye, tolingi moto ya libela ou bien tolingi nini?
Basi imani yetu ibakie kumwangalia yeye.
Kondima na biso etikala kotala,
Tubakie pale kabisa.
tofanda wana.
Kama vile alisema,
Ndenge alobaki,
mjinga alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikaja,
zoba atongaki ndako na ye na mabele.
wakati mvua na upepo ilivuma,
Ntango mbula eyaki mpona ya mopepe,
ile nyumba ikaenda.
mbula ndako wana ekei.
Lakini aliyejenga juu ya msingi imara,
Me oyo atongaki na fondation ya malamu,
wakati mvua na mpepo ilivuma,
ntango mbula ya mopepe eyaki,
nyumba yake haikutikisika.
ndako na ye eningisamaki te.
Na sio msingi wetu ni Kristo.
Biso fondation na biso eza Yesu.
Anatuomba tumwombe Mungu kila siku,
Asengi na biso tobondela, kobanga
tusichoke na imani yetu ibakie pale pale.
na kondima na biso ezala.
Mungu apewe sifa.
Nzambe, tobondela.
Tunaenda kuomba. Baba, ninakushukuru kwa neno ya jioni ya leo. Ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unayesikiaka kulia kwa watoto wako, na neno lako alikujake bure. Baba, angalia imani yangu, angalia imani ya wababa, ya wamama, wa kaka, wa dada, watoto wetu. Mungu, endelesha kutusimamisha imara, ukitulinda Baba, kwa sababu adui na nguruma kama vile pekee unasema katika neno lako, kama vile simba ngurumavyo akitamani atakayemumeza. Usiache hata umoja Baba kutoka katika njia yako. Tusaidie ukituvika nguvu, tusaidie ukilinda imani yetu, tuzidi kumwangalilia Jehova, tusitikisike Papa, tusimame katika kukutumikia, tusimame katika kukutafuta, tusimame katika kuomba na kufunga, kama vile ulisema tuombe siku na mchana. Saidia atakayelisikia neno hili Baba, hata kupitia katika njia mbalimbali. Kuna wale wako wanalia, kuna wale wameshasema Mungu amewaacha, lakini Mungu wao wachake mwanadamu, bali kwa angalia kwanza imani yake isimame vizuri. Baba, wape tena moyo, wape tena nguvu na uwasaidie Mungu, ukiwakumbuka na kuwapigania. Ni kupitia damu yako naacha yote mikononi mwako Bwana. Amen.
Msingi wake, matokeo mema, baraka yake,
Waitambua.
Basi imani ni
Imani na hakika ya mambo yale utarajiayo, ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
tena Basi imani ni
Imani na hakika ya mambo yale utarajiayo, ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
tena
Palikuwepo na watu wa Mungu wenye imani ya kuaminika, waliosimama imara tetea imani yao. Palikuwa na wengi wenye imani waliosimama imara kwa imani.
Palikuwepo na wengi wenye imani
Waliosimama
imara kwa imani yao.
Palikuwa na wengi wenye imani waliosimama imara kwa imani.
Basi imani ni
Imani na hakika ya mambo yale utarajiayo, ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
tena Basi imani ni
na hakika ya mambo yale utarajiayo, ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
tena
Kwa imani mtu wa Mungu utajenga nyumba yako. Kwa imani mwaka huu utapata na
Atayamaliza.
Wakati wa Mungu ukifika, hakuna atakayezuia kuvuka viwango vingine. Ni wakati wangu nivuke.
Wakati wa Mungu ukifika, atakayezuia kuvuka viwango vingine.
Hakuna
Ni wakati wangu nivuke, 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 mimi nifike. Imani imani ni nini?
Lazima Mataifa
Maana ya imani unaijua?
kanisa Wahubiri, waimbaji,
Imani, imani ni nini? Maana ya imani
Maana ya imani wewe unaijua?
Msingi wake, matokeo yake ni baraka yake, Je, waitambua?
msingi wake, matokeo mema, baraka yake. Basi imani
ni kuwa na hakika ya mambo yale utarajiayo, tena ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
Basi imani
ni kuwa na hakika ya mambo yale
utarajiayo,
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
tena ni bayana ya mambo yale
Basi imani
ni kuwa na hakika ya mambo yale utarajiayo, tena ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.
Basi imani
ni kuwa na hakika ya mambo yale utarajiayo, tena ni bayana ya mambo yale yasiyoonekana mbele yetu.